Warsha ya kamati ya Seneti kuhusu masuala ya mawasiliano iliwaleta pamoja baadhi ya viongozi serikalini, ikiwemo mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi katika kaunti ya Uasin Gishu. Akizungumza katika kikao hicho, Mudavadi alimshukuru Rais William Ruto kwa kuanzisha muundo unaokuza utendakazi baina ya taasisi za serikali na bunge za Seneti na bunge kuu. Mudavadi akisema jukumu kuu la Seneti ni kuangalia utendakazi wa serikali za kaunti, huku akiwahimiza kutekeleza jukumu hili kikamilifu ili kuwe na uwazi katika miradi inayotekelezwa na serikali hizi.
We are gathered here to discuss how the executive and legislature can enhance their relations, creating an enabling environment for the Senate and its committees to deliver on the promise of enhancing service delivery to Kenyans at all levels. We are in a new facet of parliamentary business, and the interrelationship between the legislature and the executive is central to the delivery of our government's bottom-up transformation agenda.
Mkuu huyu wa mawaziri ametoa changamoto kwa serikali za kaunti kubuni jopo zitakazochunguza ufisadi unaoendelezwa na baadhi ya maafisa wanaohudumu katika kaunti, akisema ripoti inayotolewa na kamati hizi inafaa kuwasilishwa kwa Seneti ili uchunguzi kamilifu ufanyike.
If you have corruption prevention committees in the county assemblies, where do their reports go? Perhaps within the framework of legislation, a mechanism can then be put through so that corruption prevention committees from all counties, that there's a format of these reports reaching the Senate.
Seneta wa kaunti ya Kilifi Stewart Madzayo akisifia ugatuzi na kusema umeleta maendeleo karibu na wananchi, ila akasema fedha zinazotengewa serikali za kaunti zinafaa kuongezewa ili kufanikisha miradi yao kikamilifu.
Following the devolution in 2013, lives of Kenyans have been transformed through numerous progress and development projects initiated by county governments. Senators are playing their part in advocating for increased resources. Nevertheless, governors should be aware that this is taxpayers' money and it is meant for development of counties.
In terms of devolution, we want to say we have seen the difference devolution has made in service delivery, and we all do support the programs that are being run through enabling legislation in the Senate so that our counties can be able to do their work.
Isaac Musyoka, Undugu TV.